Uhali gani mwanakikundi wa Tanzania WhatsApp Group Links, bila shaka uko vizuri na ndio maana umepata zawadi ya kusikia sauti hii. Umoja katika fursa ndicho kipaumbele chetu katika group letu pendwa la WhatsApp, yani Tanzania WhatsApp Group Links. Sasa leo nitakuwa nina maneno machache kuhusiana na utamaduni wa Tanzania WhatsApp Group. Tanzania WhatsApp Group Links ni grupu ambalo lilitengenezwa rasmi mwezi wa pili mwaka 2020. Grupu hili lilikuwa lina lengo la kukutanisha watu mbalimbali katika maeneo tofauti ndani na nje ya nchi. Sasa grupu hili ni grupu ambalo lina vipaumbele vyake ama utamaduni wake. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, basi dunia imekuwa kiganjani mikononi mwa watu wengi. Hivyo watu wengi wanatumia fursa ya mtandao kukutana na kujadiliana mambo mbalimbali ya kujengana. Basi ningependa kukusii mtu yeyote ambaye upo ndani ya kundi la Tanzania WhatsApp Group Links, lakini pia yeyote ambaye utataka kuingia katika kundi hilo, utamaduni wetu mkubwa ni kujengana katika fursa mbalimbali ambazo zipo ndani ya jamii na si vinginevyo. Na katika grupu hili tutakuwa tuna sheria mbalimbali ambazo tutakuwa tukizitangaza katika chaneli hii. Kwa hiyo kwa namna yeyote, mtu yeyote ambaye atakuwa katika kundi hili, ni heri na vyema akachukua hatua ya kutazama video hizi kwa makini ili aweze kuishi salama katika kundi. Mpaka sasa kikundi cha Tanzania WhatsApp Group Links, naongelea mwaka 2020 mwezi Juni, kina watu 13,000 na zaidi. Kwa hiyo kwa watu wenye macho ya fursa, basi hii ni fursa nzuri kabisa, kwani mnakutana watu tofauti tofauti, mnajadiliana fursa tofauti tofauti ndani ya WhatsApp, lakini pia ndani ya grupu hili. Kwa hiyo nipende tu kuwafungua watu ambao walikuwa walifahamu hili. Hii ni sehemu sahihi kutangaza biashara yako, kufungua fursa zako, lakini pia kupata fursa mbalimbali kwa watu mbalimbali, kwani watu katika kundi tupo tofauti, wenye uwezo tofauti, ambao tukiungana kwa pamoja hakika tunaweza kupaa. Basi shukrani kwa kusikiliza sauti hii, na ningependa tuendelee kushirikiana ili tuweze kujenga Tanzania yetu. Chao.